Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba ndugu zangu ambao mnafuatia programu ya Nuru ya Asubuhi kutoka kanisa la Gilgali loko Mwanza, Tanzania, nichukua nafasi hii kuwakaribisheni katika programu hii ya siku ya leo, na jina langu ninaitwa Eliab Sentozi na ongea kutoka Gilgali, Mwanza. Naomba wakati huu wa asubuhi ya leo nichukue nafasi hii kuwakaribisheni katika programu hii, na nataka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Yoshua sura ya 14. Tutaanza mstari wa 7, lakini tutasoma mpaka mstari wa 12. Naomba tuombe halafu tusome maandiko haya. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba nichukue nafasi hii kukualika na kukaribisha katika kuzungumza na maisha yetu kupitia ujumbe wa neno lako, wote ambao tunafuatilia ujumbe wa asubuhi ya leo, na ninaomba ukapate kufanya jambo jema kubwa na jipya kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Baba Mtakatifu mwema na mwaminifu Mungu wetu, asante kwa sababu utaendelea kujidhihirisha, asante kwa sababu utaonyesha vile itupasavyo kutembea mbele zako Mungu wetu, hasa hasa tunapokuwa tunajua kwamba matumaini yetu yapo katika wewe na nguvu zetu zatoka kwa Bwana. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu atuhudumia kupitia ujumbe huu na kututia maarifa ya kiroho, lakini pia hata katika fahamu zetu. Karibu utuhudumie katika jina la Yesu, amen. Naomba nisome mstari wa 7, Yoshua sura 14, nitasoma mpaka 12. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kupeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nalimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Bwana akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Basi sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hii leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo na libarikiwe. Nataka ndugu zangu nizungumze ujumbe unaosema anza kwa nguvu, maliza kwa nguvu. Anza kwa nguvu, maliza kwa nguvu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Anza kwa nguvu, koma, maliza kwa nguvu. Ujumbe ambao tunausoma katika habari hizi ni ujumbe ambao kwa kweli unastahili katika maisha yetu ya siku kwa siku, na katika mambo mengi tunayoyafanya, na katika malengo mengi tunayoyaweka, na katika dira nyingi tunazozitengeneza na mambo tunayoanza kuyafanya. Mara nyingi sana kuanza ni jambo lingine na namna ya kuanza ni jambo lingine, lakini pia kinachotafutwa zaidi ni hitimisho. Tunaanza namna gani na tunakusudia kumaliza namna gani, na au tulianza namna gani, sasa tunamalizia au tumemalizia kwa namna gani. Ni jambo kubwa sana la msingi sana sana. Na naposema haya naongelea yale ya kufaa katika maisha, yale ya kufaa, yale mema mbele za Mungu na hata mbele za watu, yale yenye manufaa.
kwako wewe na kwa vizazi. Unavoanza ni muhimu sana kuzingatia kwamba umeanza namna gani na nguvu ulioanza nayo, ari, shauku, bidii, kujitoa, commitment ambayo umeanza nayo ni kwa kiwango kipi, na utakwenda kumaliza pia kwa namna ipi. Ni muhimu sana. Hiki ndicho ambacho nataka kukiongea katika ujumbe wa asubuhi ya leo, nikiwa nimesoma habari ambayo inamhusu mtu mmoja anaitwa Kalebu mwana wa Yefune wa kabila ya Yuda. Maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli wakitoka Misri walipofika Kadesh Barnea, Mungu alimwambia Musa achukue watu 12, yani mmoja mmoja kutoka kila kabila, wale wanaojulikana kwamba ndio vichwa vya makabila yao, halafu awatume waende wakapeleleze nchi ya Kanani ambayo Mungu ndiyo amewaahidia kwenda kuirithi, ndio ndiko anakuwapeleka. Wakimaliza kuipeleleza walete taarifa. Na kwa hiyo Mungu akawachukua watu wa kabila zote mmoja mmoja, ambaye kwa sifa maandiko alisema Mungu alielekeza wawe ni wale ambao ni vichwa vya makabila yao, yaani viongozi wakuu wa kabila zao. Kwa hiyo katika kabila ya Yuda, kiongozi au kichwa cha kabila alikuwa ni Kalebu mwana wa Yefune, na kwa sababu hiyo yeye akaenda pamoja na wenzie kwenda kupeleleza ile nchi. Wakati wakipeleleza nchi katika maeneo yote waliopita, yeye miongoni mwa maeneo alipita na kuyatembelea katika kuyapeleleza, alipita katika nchi ambako hasa hasa ndiko kulikuwa na ngome kubwa ya wana wa Anaki, yaani waliojulikana kama Wanefili, katika nchi iliyojulikana katika kipindi hicho kama maeneo ya Mamre au Hebron. Lakini pia palijulikana hasa jina la maarufu kwa kipindi hicho palikuwa ni Kiriath Arba. Ko akapita katika eneo hilo la Kiriath Arba, akakanyaga kwa miguu yake, akaziona ngome zote za hapo Kiriath Arba. Na alipokuwa amemaliza kazi hiyo pamoja na wenzake kupita mipaka yote ya nchi tokea kaskazini mpaka kusini, wakarudi kwa Musa hapo Kadesh Barnea wakiwa na taarifa za walichoona. Wengi mnakumbuka habari hiyo katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 na sura ya 14, jinsi ambavyo watu wale 10 miongoni mwao walivyokuja na taarifa mbaya inayoonyesha haiwezekani kabisa watu hao kurithi ile nchi ambayo Mungu amewapa kwa sababu ya mazingira yake na watu wake waliomo, waliojulikana wakaitwa kwamba ni watu hodari, watu wa vita, tena wengine ni wenye nguvu kabisa, hasa hao walioonekana hapo Kiriath Arba kwa maumbile yao ni watu wakubwa, ni Wanefili, ni wana wa Anaki. Kwa sababu hiyo ngome zao na maboma yao ni makubwa. Watu wakawatisha watu na watu wakalia siku ile usiku kucha, kwa sababu walimwona Mungu amewadanganya, amewaambia jambo ambalo halitatekelezeka na wala halitawezekana. Lakini miongoni mwao watu wawili, hasa hasa Kalebu mwana wa Yefune akiwa anashirikiana na Yoshua mwana wa Nuni, wakawatuliza watu, wakawaambia watu kwamba nchi tuliyopita ni nzuri sana, na ikiwa Bwana anatufurahia hakika atatupa hiyo nchi. Kwa hiyo tufanye hima, twende tukaitamalaki. Na hao watu ambao wanasemekana wanatisha kwetu, hao ni chakula. Maneno hayo yaliwatia moyo baadhi ya watu, lakini wengi wao waliamini maneno ya wale watu 10, na kwa sababu hiyo wengi walikata tamaa, wakamnung'unikia Musa na Mungu, wakaasi mbele za Bwana, wakateta mateto makuu mbele za Bwana.
mateto ambayo Mungu hakuyapenda na wala hakuyafurahia kabisa, kama walivyofanya wakati mwingine kwenye maji ya kule Meriba walipokuwa wameona kiu na njaa, wakamnung'unikia Bwana, kumlaumu Bwana sana sana. Kwa sababu hiyo wengi wao walianguka njiani, wamekufa. Lakini Mungu aliwaambia kutokea wakati huo kwenda katika nchi wanaoiendea itakuwa ni mzunguko mrefu sasa, haitakuwa ile njia fupi waliyopita kwenda kupeleleza kutoka Kadesh Barnea na kuingia moja kwa moja katika nchi ya Kanaani na kuipita yote na kuipeleleza yote, bali mzunguko utazungukia mashariki, utakwenda kupita katika nchi ya Edom na kuingia katika nchi ya Amon na Moabu, na hatimaye kuvukia kutokea mashariki kuvuka mto wa Yordani, na ndipo waingie Kanaani. Na Mungu akawaambia, kwa kadri siku za kupeleleza kwenu zilivyokuwa siku 40, ninaubadilisha kila siku moja iwe mwaka mmoja. Kwa miaka ya kuzunguka kwenu itakuwa miaka 40. Na kizazi chote ambacho kimeniasi katika jambo hili kikaikataa nchi niliyoahidi, basi chote kitakufa barani njiani, na hao watoto mliosema watakuwa mateka ndio watakao kwenda kurithi nchi mlioikataa. Kwa hiyo wengi katika miaka hiyo 40 wakafa, wakabakia wawili kati ya wale wazee wa kwanza ambao ni Kalebu mwana wa Yefune pamoja na Yoshua mwana wa Nuni, ndio waliovuka kuingia nchi ya Kanaani na pamoja na kizazi kipya. Na wakati huo Yoshua akiwa ni kiongozi wa taifa, wamekwisha kufika katika nchi ya Kanaani tangu walipovuka Yordani, tangu walipotoka Kadesh Barnea mpaka Yordani ilipita miaka 40, na wakaanza operations za kwenda kuiteka nchi hatua kwa hatua, maana Mungu hakuwaruhusu awape yote kwa wakati mmoja, lakini aliwapa kuichukua hatua kwa hatua. Na walichukua miji kutoka kuanzia na mji wa Yeriko, wakaenda mji wa Ai na miji mingine iliyofuatia hatua kwa hatua mpaka wakati huu tangu walipovuka Yordani, hatua kwa hatua, wakichukua maeneo kwa maeneo na wakigawa nchi, wamekwisha kufika katika eneo sasa la Kiriath Arba, ambapo bila shaka tangu walipofika toka Yordani mpaka hapo ishapita miaka 5. Na kwa hiyo Kalebu mwana wa Yefune ambaye Kadesh Barnea alikuwa miaka 40 na wamefika Yordani, wakivuka Yordani akiwa na miaka 80, sasa anasema ana miaka 85. Ndio maana anasema ilishapita miaka 5 tangu walipoanza operations mpaka wanafika hapo Kiriath Arba, imepita miaka mingine 5. Kwa hiyo huyu sasa ana umri wa miaka 85. Sasa Yoshua anaenda kuigawa nchi kwa kabila zao. Wamefika mahali hapo, anagawia Yuda urithi wao katika eneo lake lote, na Kadesh na Kiriath Arba ni miongoni mwa maeneo ambayo yanatakiwa kuwa ndani ya eneo ambalo Yuda wanagawiwa. Walipofika Kiriath Arba, Kalebu akamwambia Yoshua, hili eneo asipewe mtu mwingine, hili eneo ni la kwangu. Kama mnavyokumbuka kwamba wakati tukitoa taarifa kwa Musa miaka 45 iliyopita, Musa alisema hiyo nchi ambayo umeikanyaga na ukawaona wana wa Anaki, wa Nefili na mlima wote ule unaouongelea wa Kiriath Arba, huu mlima wote utakuwa ndio urithi wako wewe na familia yako. Kwa sababu hiyo utagawiwa eneo hilo. Wakati huo imepita miaka 45, wamefika eneo hilo. Kalebu anamkumbusha Yoshua, anamwambia unakumbuka yale maneno Mungu aliniambia kwa habari za eneo hili nilokanyaga wakati ule kupeleleza kwa kinywa cha mtumishi wake Musa. Kwa hiyo nipe mlima huu, mimi nitapigana na hawa Nefili, kwa sababu nilivyokuwa na nguvu miaka ile nikiwa na umri wa miaka 40, nguvu hizi bado ninazo sasa nikiwa na miaka 40, miaka 85, yani miaka 45 baadaye. Nina uwezo kwa vita kama ilivyokuwa miaka ile, nina nguvu za kutoka na kuingia kama nilivyokuwa katika miaka ile, kwa sababu Mungu amenitunza na kunihifadhi hai, lakini amenifanya nibakie nina nguvu. Na hapo ndipo ambapo nimetoa ujumbe huu, kwa sababu tabia ya kuanza kwa nguvu na kumalizia dhaifu ni tabia imekuwa sasa katika maisha ya wanadamu, na hata tumekuwa kama tunaichukulia kawaida kwamba tuna mambo tunaanza katika kasi kubwa, tunaanza huduma kwa nguvu kubwa, tunaingia masomoni wale mnaosoma kwa kasi na ari kubwa, lakini kule mwishoni mtu anamaliza ameshapoteza nguvu, ameshapoteza hamu, ameshapoteza shauku, ameshapoteza neema. Tunaanza tuna maombi mengi, tunaanza tuna upako tunapoingia kwenye huduma au tunapoanza jambo lolote la programu ya kiroho au la programu ya kazi ya Mungu au linginelo la kimaendeleo, lakini kwa kadri tunavyozidi kuendelea, tunaenda tunapungua nguvu, tunaenda tunaishi kwa uzoefu zaidi kuliko kwa neema, naenda tunazidi kuishi kwa uzoefu zaidi kuliko kwa maombi, naenda tunaendelea kuishi kwa uzoefu kuliko kwa neno la Mungu, naenda kuendelea kuishi kwa uzoefu zaidi kuliko kwa mafunuo, kwa kumtafuta Mungu na kupata maelekezo yanatokea kwake. Tunatembea na uzoefu zaidi, na kwa sababu hiyo tunaenda tunapoteza nguvu, tunaenda tunapoteza neema, tunaenda tunapoteza uwezo, tunaenda tunadhoofika, tunaenda hatuwezi tena. Mambo tuliwahi kuyaweza hatuyawezi tena. Mambo ambayo tulikuwa na neema nayo, neema imepotea. Mambo ambayo tulikuwa na nguvu nayo, nguvu hatuna. Tunaenda tumedhoofika, tunaanza kutoa masimulizi ya zamani, lakini sasa hatuna cha kusema, hatuna ushuhuda mpya wa sasa wa matendo ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunaenda tunaongelea mambo ya zamani, mambo tuliyotenda zamani, kwa sababu ushindi wa zamani hatuna tena. Mamlaka ya kutenda kwa nguvu ya zamani hatuna, tulivyotumiwa na Mungu zamani hatutumiwi tena. Neema ya Mungu juu ya maisha yetu iliyokuwepo haipo tena. Kila kitu kimekwenda kinapotea, na si hivyo tu, hata wengine hata kwenye biashara, wengine kwenye uchumi, wengine hata kwenye ndoa, wanaanza katika nguvu, wanaisha ndoa zimeharibika, mapenzi hayapo tena, kila kitu kinaenda kwenda kinakufa pole pole, kwa sababu tunaenda tunaharibikiwa. Nguvu tulizoanza nazo sizo tunazoendelea nazo. Mungu atusaidie sana, na Mungu atupe neema sana. Mungu atusaidie sana kujua siri hii ya kuanza kwa nguvu, siri ambayo ndiyo siri iliyotenda kazi katika Yoshua, katika Kalebu mwana wa Yefune, na ndiyo anayesimulia kwa Yoshua kwamba nilivyokuwa na nguvu miaka 45 iliyopita, zile nguvu bado ninazo hata sasa. Naweza kupigana vita kwa nguvu zile zile, naweza kupiga maadui kwa nguvu zile zile, naweza kukabiliana na vita kwa nguvu zile zile, naweza kupigana vita kwa nguvu zile zile, kwa sababu nguvu zangu hazijapungua. Kama una maisha yameanza kupungua nguvu katika mambo uliyokuwa unayaweza na mambo uliyokuwa unayatenda, hebu nyanyuka sasa kwa ujumbe wa siku ya leo, ukapate kuanza na kuendelea kwa nguvu kama ulivyomaliza, ukapate kuendelea kwa nguvu kama ulivyoanza, na ukahitimishe kwa nguvu. Dhamiria kuhitimisha kwa nguvu, kwa nguvu ile uliyokuwa umeanza nayo, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mungu akuwezeshe na Mungu akupiganie katika yote. Baba Mwenyezi, nimesema maneno haya na watu wako wamenifuatilia, wamenisikiliza. Bwana Mtakatifu, ni maneno yenye neema kubwa, ni maneno yenye nguvu, ni maneno yanaweza kumpa mtu kuanza upya kwa nguvu na kaendelea kwa nguvu na kunyanyuka tena. Aliyokuwa amekwisha kuanguka anaweza kuinuka tena akaanza mwendo katika jina la Yesu. Ninaomba neema ya Mungu itufunike na imsaidie kila moja katika jina takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Barikiwe sana. Tukutane tena katika programu nyingine kama hii kesho. Ni Askofu Eliab Sentozi. Amen.